Day to you. This is your day. Napanda Biblia.
Bwana bibi ni birthday yake.
Ni birthday yake.
Ah, very good.
Ndio hapa. Ni youth wetu mnoma.
Ah, bwana bibi.
Hey.
Ako wapi baba?
Karibu sana.
Kiongozi wetu wa Mlembe.
Happy birthday, Bwana Bibi.
Hawa kazi.
Hii keki ni ya one time.
Haya, tuendelee.
Tumefika hapa Naivasha katika ziara ya kaunti yetu ya Nakuru kuanzisha safari ya kupeleka Kasongo aende nyumbani, si ndio? Nakuru mpo? Nakuru mpo? Kasongo aende nyumbani asiende? Aende nyumbani asiende? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, Kasongo aende nyumbani asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende nyumbani, aende nyumbani, aende nyumbani? Sisi tumefika hapa Naivasha, ambaye ni pahali Kasongo ameumiza watu wa Naivasha. Ameiba shamba ya Dabibi ekari 6,000, amegawanya na Susan Kihika na Kipchumba Murkomen na Kimani Ichung'wah na Nixon Korir. Wewe Kasongo, tukikupeleka nyumbani, shamba ya Dabibi tutarudisha kwa watu ya Naivasha. Harambee! Harambee! Pia hapa Naivasha shamba ya Iwaso Kedong, Kasongo amenyakua ekari 15,000. Hiyo shamba pia tukipeleka Kasongo nyumbani tutarudisha hiyo shamba, si ndio? Huyu Kasongo ameumiza wakulima ya majani chai, ameenda pale Sudan, ameingilia mambo ya Sudan, ameingia biashara ya dhahabu, na yeye anauza bunduki Sudan. Sasa wamekataa kununua chai yetu, wakulima wameumia. Huyu Kasongo wakiwa na Kipchumba Murkomen, wakiwa na PS Belio Kipsang na yule Mrs. Chelagat, Director of Immigration, wanauza vitambulisho, wanauza passport kwa majambazi kutoka Sudan na kwingineko. Aende asiende? Aende asiende? Pia hapa Nakuru mali yote ya umma imeibiwa na Gavana Susan Kihika na bwana yake, wanajenga majumba Nairobi, watu ya Nakuru wanaumia. Huyu Gavana Susan Kihika ni one term, si one term? Gavana Kihika ni one term, si one term? Wangapi wanasema Susan Kihika ni one term, one term, one term? Pia huyu seneta Tabitha Keroche ni msaliti wa jamii yetu, aende nyumbani asiende? Wangapi wanasema Tabitha Karanja aende nyumbani, aende nyumbani? Harambee! Harambee! Naivasha hoye! Tumekubaliana watu ya nyumbani, nĩtũraiguithania ainũke kana kainuke, ainũke kana kainuke, na kunyanĩria rũrĩrĩ matongoretio nĩ Susan Kihika na Tabitha Karanja mainũke hamwe na William Ruto. Nĩguo mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũici, mũcera na mũragani, mũcera na gĩthĩnji. Tunafukuza nyoka pamoja na mayai, si ndio? Wasaliti wote wa jamii waende nyumbani, si ndio?
Tumesikizana watu wetu? Naivasha oye! Naivasha oye! Wacha nione wale watu wanasema Kasongo aende nyumbani, aende nyumbani. Wacha sasa niwakaribishe viongozi.
Kasongo aende asiende? Lakini lazima tumfute kwa sababu fulani, si ni kweli? Kama vile tumesema, Kasongo amechukua vijana wetu, kina mama, wazazi wote wanalia wakishindwa watoto wao wako wapi. Wameuawa kule Ukraine na Russia wakipigana. Serikali ya Urusi inalipa kila mmoja milioni 7, na hii tunajua hii pesa inaenda kwa kampuni moja ya insurance ambayo mwenyewe tunamfahamu. Ndio wazazi hapa Kenya hawezi kuambiwa ukweli kwamba watoto wao wamekufia kule Urusi. Kasongo asiende, aende asiende? Ni mwizi si mwizi? Ni muuaji si muuaji? Alafu tumesema hivi karibuni, kama Kasongo vile umesema watoto wetu wapigwe risasi mguu, wewe utuambie unataka tukulipe pesa ngapi, utupatie wako moja tuue na tukulipe. Harambee! Harambee! Tumejua kwamba Kasongo ameuza nchi ya Kenya, kwa sababu kuuza pasipoti ya mke ya Kenya ni sawasawa na kuuza citizenship ya Kenya. It cannot be that somebody is registered as a passport holder of Kenya who does not have an ID card. Hiyo ID card ni ya taifa la Kenya. Kwa hivyo tunataka Kasongo atuambie wale wa Sudanese majambazi ameandikisha hapa Kenya ni wangapi, ndio sisi tukimfukuza nao pia tuwafukuze warudi kwao Sudan. Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wa Naivasha.
Asante.